Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Ni shekhe wetu Sheikh Talib Ghalib ambaye akizungumzia fadhila za siku 10 hizi za Dhulhijja au kipi muumini afanye ndani ya masiku haya ili ajipatie faida.
Shekhe wetu Sheikh Talib Ghalib ambaye akizungumzia fadhila za siku hizi za Dhulhijja au muumini afanye ndani ya masiku haya ili ajipatie faida.
Kwa mabinti ambao tayari wameivaa jilbabi, mabinti chipukizi, labda akiulizwa ilikuwaje Burundi na hivyo na nini vazi la jilbabi, utakuwa hujakosea kama utasema amenifunza au amewafunza mama zangu vazi hili ni Sheikh Talib Ghalib.
Kwa mabinti ambao tayari wameivaa jilbabi, mabinti labda akiulizwa ilikuwaje Burundi na hivyo na nini vazi la jilbabi, utakuwa hujakosea kama utasema amenifunza au amewafunza mama zangu vazi hili ni Sheikh Talib Ghalib.
Moja miongoni mwa faida kubwa ambayo aliacha hapa nchini ni wakina mama wa Kiislamu kujisitiri kwa vazi la jilbabi.
Moja miongoni mwa faida kubwa ambayo aliacha hapa nchini ni wakina mama wa Kiislamu kujisitiri kwa vazi la Sheikh Talib Ghalib.
Sheikh Talib Ghalib daima tamwenzi na kukumbuka juhudi zake kubwa sana katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Daima tamuenzi na kukumbuka juhudi zake kubwa sana katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah amuhifadhi.
Allah amuhifadhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sifa njema zote na shukurani zinamstahiki Allah Tabarak wa Taala. Rehma zake na amani zake zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Allah Tabarak wa Taala katujalia kuingia katika siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhul-Hajj. Hii ni katika neema iliyokuwa kubwa Allah Tabarak wa Taala huwajalia waja wake. Ndugu zangu, Allah Tabarak wa Taala katuumba sisi ni madhaifu na katupa majukumu makubwa ya kumwabudu, majukumu waliokataa milima na mbingu na ardhi, sisi tumebeba. Pamoja na hivyo, sisi ni binadamu dhaifu waliokuwa na tamaa katika nafsi ya kutamani aliyoharamisha Allah na kuwa na uvivu na uzito ya kutoelekea katika yale aliyotuamrisha Allah Tabarak wa Taala. Kutokana na udhaifu wetu, Allah Tabarak wa Taala katujalia nyakati katika mwaka. Miongoni mwa nyakati hizo ni hizi siku 10 za mwezi, siku 10 za kwanza katika mwezi mtukufu wa Dhul-Hajj. Siku hizo ndugu zangu ni nzuri kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba hakuna siku ambazo mja anapofanya ibada ndani yake, ibada hizo zinapendwa zaidi mbele ya Allah Tabarak wa Taala kama ibada zinazofanywa katika siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhul-Hajj. Wakamuuliza Rasulullah, hata ikiwa mtu kupigana jihadi hawezi kulingana na mtu huyu anayefanya ibada katika hizi siku 10? Akasema hata mtu anayekwenda jihadi, isipokuwa yule anayetoka na mali yake na yeye mwenyewe, kisha hana nia kurudia na kitu, huyo ndio anaweza kumshinda huyu anayefanya ibada hii ibada kwa wingi sana katika siku 10 za Dhul-Hajj. Na kwa hivyo ndugu zangu, katika upokezi mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika siku hizi tuzidishe sana kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuzisome takbir, faakthiru fiha at-tahmid wat-tahlil wat-takbir, tuzidishe sana kumshukuru Allah, tuzidishe sana kumtaja Allah kwa ukubwa wake, tuzidishe sana kumtaja Allah kwa upweke wake anavyostahili kuabudiwa peke yake bila kushirikishwa na kitu kingine. Ndugu zangu, hizi siku ni nzuri kwetu sisi, ni siku za kujikurubisha karibu na Allah. Tukumbuke wa ndugu zangu, sisi duniani tumepangiwa umri mdogo wa kuishi, sote tutakufa, na baada ya kufa tutakwenda kuulizwa tulifanya nini. Tulifanya nini wa ndugu zangu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Miongoni mwa hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyopokea Ibn Abi Shayba na Tabarani fi al-Awsat al-Kabir, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alikuwa akitembea na maswahaba wake, wakaiona kaburi. Mtume akauliza, hii kaburi ni ya nani? Wakamwambia ni ya fulani. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnamwona huyu mtu aliyekuwa kaburini? Hizi ibada mnazofanya nyinyi, swala mnazosali ni bora kwake iwapo Mwenyezi Mungu atamrejesha kurudia duniani hapa, ni bora kwake hizi raka mbili kuziswali kuliko vyote vilivyoko duniani. Na kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa Mwenyezi Mungu ametupa umri mpaka leo sisi ni wazima, tutumie muda huu wa ndugu zangu wakati mzuri, tujikurubishe karibu na Allah kwa kuzidisha ibada mbalimbali. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunawatakieni kheri katika Uislamu wetu na kuwaombeni muweze kusubscribe katika Jamal Islam TV ili muweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Maasalam.
Jamal Islam TV,